Habari, karibu katika channel ya Naboti Mwalingo. Siku ya leo katika video hii tutaenda kuangalia namna ya uandishi mzuri wa CV na cover letter. Mara nyingi watu wengi tumekuwa tukiomba kazi lakini tunakuwa tumeandika cover letter na CV ambazo zinakuwa hazipo katika format nzuri. Kwa hiyo siku ya leo tutaenda kujifunza namna ya kuandika cover letter nzuri kwa maana ya barua ya maombi ya kazi na wasifu wako kwa maana ya CV. Kwa hiyo katika video hii ya kwanza tutaenda kuangalia namna ya uandishi wa cover letter au barua ya maombi ya kazi ambayo ni nzuri. Katika kuandika barua hii tutatumia format ya Europass. Hii ni website ambayo inatumika kwa ajili ya kuedit au kutengeneza barua yako au CV yako kwa kuingiza taarifa zako na information zako kwa ajili ya maombi yako ya kazi. Kwa hiyo tutaingia moja kwa moja katika website ambayo inaitwa Europass CV. Google Chrome. Tukishaingia hapa tutasearch neno Europass CV. Europass CV ambayo ndo hii hapa. Then tuta click hapo tuangalie kitu gani inahitaji. Ya, tutaingia katika home hapa. Tukishaingia katika home tutaangalia hapa kuna sehemu kama tatu. Kuna European Skills Passport kwamba unaweza kuedit passport, au kuna language passport, alafu pia kuna cover letter. Kwa sababu katika video hii ya kwanza tunaanza na cover letter, kwa hiyo tuta click hapa kwenye cover letter. Ukishaingia kwenye cover letter hapa, unaanza kuingiza information zako kwa maana ya address, namba ya simu, email yako na vitu vingine kama kawaida. Kwa hiyo tutaanza hapa, tutaandika jina la kwanza, kwa mfano labda ni Amos. Surname kwa maana jina la ukoo ni Amos Mwalingo. Street au mtaa unaoishi unaweza kuandika Iwala. Postcode ya 4511. City tuandika Mbeya kwa maana ya jiji unaloishi. Country ni Tanzania. Tanzania. Telephone number, type of telephone number, tumie mobile, ambapo tutaandika namba ya simu. Hapa tutaandika email ambayo itakuwa ni amosmwalingo@gmail.com. Haya, tukishaingiza hizo information katika personal details, then tunaisave. Kama unavyoona hivi ndivyo inavyotakiwa kuonekana. Baada ya hapo sasa tutaenda kujaza sehemu ya contact person, yani yule mtu unayemwandikia barua yako au taasisi au sehemu pale unapoomba kazi. Kwa hiyo tutafill information kama kawaida, tutajaza taarifa zetu hapa. Kwa mfano labda unayemtumia labda name of organization, labda tufanye inaitwa Propane Medical Laboratory. Then address labda tufanye inapatikana labda Mkwawa. Mtaa labda tuandike Ikonongo au kwa maana ya street Ikonongo. Postcode tuandike 270. City tufanye ni Iringa. Country Tanzania. Kwa hiyo tutasave pia. Kwa hivi ndivyo itakavyotakiwa kuonekana. Baada hapo tunaingia kwenye opening salutation. Sasa tutaingia kwenye main content, yani lile zumuni letu la barua.
Katika main content utapata sehemu mbili, kuna opening paragraph ambayo ndio hii hapa, pia kuna main body ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo tutaanza moja kwa moja kwenye opening paragraph hapa. Kwa hiyo tutaandika hapo opening paragraph yetu, then tutacopy, alafu tutakuja kupaste hapa kwenye opening paragraph. Baada ya opening paragraph, basi itabidi tuingie tena kwenye main body. Main body pia tutakopi hapa na kupaste. Kwa hiyo tutakopi hapa, tutakuja tutajaza hapa sehemu ya main body. Baada ya hapo tutakuja kwenye closing paragraph. Hii ndio closing paragraph yetu. Pia tutakopi, tutapaste hapa. Haya, kwa hiyo tayari tumeshaingiza information zetu. Sasa basi tunakuja sehemu ya mwisho hii ambapo tunafanya ile closing salutation ambapo tutasema you are faithful hapa. Baada ya hapo tutasave. Tukisha save itabidi tui download sasa hii barua yetu ambayo ni cover letter. Tuta deselect hapa kwenye curriculum vitae, lakini kuna format nyingi nyingi za kuweka hiyo barua yako kwamba iwe katika format gani. Ni vizuri kuweka barua yako katika format ya Word ili uweze kuedit baadhi ya sehemu ambazo zitakuwa zina mapungufu. Kwa hiyo tuta deselect hapa kwenye, tutaselect hapa kwenye Microsoft Word. Baada ya hapo tutachagua kwamba tuisave katika simu yetu, then tutaidownload. Haya, tayari imesha downloadika. Kwa hiyo tunaenda kuifungulia kwenye Word ya kawaida. Kwa hiyo ukishafungulia kwenye Word ya kawaida hapa utaona muonekano mzima wa barua yako. Ni tofauti kabisa na zile barua ambazo tunaziandika kwamba ile address yako inakuwa upande wa kulia na address ya institution au taasisi unayoitumia inakuwa upande wa kushoto, lakini kwenye barua yetu vyote viwili viko sehemu ya kushoto. Lakini kuna kitu ambacho tutakiwa uongezee hapa, ile position au nafasi ya kazi unayoiombea. Kwa hiyo utaingia kwenye Word ya kawaida kama ni kwenye kompyuta, utaedit ili uongeze ile title au jina la kazi unayoiomba sehemu hii hapa. Kwa hiyo hii hapa ndio muonekano mzima wa barua yetu ambayo ni tofauti kabisa na zile cover letter ambazo tunaziandika mara kwa mara, tunazozituma sehemu mbalimbali kuomba kazi, na muda mwingine tusiitwe kwa sababu tu ya muonekano mbaya wa ile barua yako.